Siwezi harakisha kuwatoa hapo.
Guys, niliwaambia nini? Niliwaambia kama Kanyari ndio alilipa hiyo tiketi ya kwenda UK ya kina Sky, lazima atawaambia. Ni vile tu alikuwa amegoja. Ni vile tu alikuwa amegoja Sunday ifike ahubiri kitabu cha Sky eh? Na Dani, sikizeni.
UK. Mimi sijawahi kanyaga UK, hata sijui iko barabara gani, lakini niliwauliza unataka kwenda wapi out? Kaniambia UK. Nikawauliza ni pesa ngapi? 400,000 kwenda, 350 kwenda, kama
We, lakini Kanyari anakuanga mzuri hata kama anakuanga mtu wa prrrr. Na nashindwa huyu Brownie anakatalia watoto kama nani? Mkunduthi hata huwezi afford nini air ticket ya watoto na unakatalia watoto aje sasa? Ni vile tu Kanyari hataki kupigana. Hebu sikia vile anasema.
400,000. Nikawalipia fare ya ndege ya kwenda na kurudi. Wanakaa huko siku 10 tu, wataruka mpaka mwaka huko, wakae huko, waondokee mashetani ya Kenya kidogo, waende wa relax huko. Baada ya kupumzika warudi.
Yaani Kanyari anaweza aibisha mtu eh? Akifanya tu kitu lazima atuambie. Na hiyo kitu anaisemanga kwa kanisa yake we. Hapa Tasha asikiangi, yani asikiangi aibu yake. Si mnaona kama ile siku ingine alinunulia watoto mapiza akatumana wakapelekewa, pia alikuja kutuambia na anagojanga Sunday ifike. Asemangi kama Sunday haijafika. Anyway, ebu acheni tuone watu vile wanasema. Kumbukeni watoto wako UK na Shiro Stewart. Watoto hawako US. Kumbukeni mama ya Betty Bayo ako US. Lakini kutoka US mpaka UK sio mbali. Sasa sijui kama Shiro Stewart atawapelekea shosho yake kidogo alafu awarudishe Kenya before those 10 days ama itakuwa aje. So allow me to read some comments tuone vile watu wanareactia hiyo nini ya Kanyari. Preaching the book of Sky chapter Danny versus Tash. Sometimes we don't have to know everything about you and your children. When they see this, especially Sky, she wonders. How she wonders, does Baba has to say everything? They need privacy and that's why they prefer to stay with Tash, because you might expose something they don't want the public to know. Tame your tongue when it comes to your family. Just marry prophet, you will find peace. Your family become your theme. Wisdom, don't force them. Must you say everything? Hii kierere yote ni ya nini? Tenda wema nenda zako. Si ni watoto wako? Sisi tulilipia wetu kwenda ushago na hatusemi. We naye vitu zingine do private. Pastor, watoto ni wako and they love you. Wewe huhubiria watu neno la Mungu. Imagine coming to church thirsty to listen to the word of God, huna hata lunch nor school fees, and this is what you get. Some people are dismissing him. Wacha kuwa cash cow. If they choose huyo mwingine, let him take full responsibility. Sure, they'll decide bora wako na wako high and they are used to that lifestyle. Enyewe Betty Bayo aliwafunza watoto wake mambo mengi until they become decision makers in life and they are still minors. Pastor, may God open another door for you to have a fine wife and build a family together. And God bless you with more good loyal children. Si ukanyagie please. Tofauti ya baby daddy wangu na Kanyari ni kwamba Kanyari ana pesa lakini kiburi ni majigambo ni moja.
Mzee, ukitaka vita yenu iishe, funga mdomo, wacha mambo yenu ikuwe secret. Talk privately with your kids, acha kuambia watu. Hii ndiyo neno la leo. Anaweza afford tiketi ya ndege na mshirika hana chochote, kazi ni toa ubarikiwe. I like a responsible father like Prophet Kanyari. Keep on doing good things to your kids. At the end of the day, the kids will choose you as their biological and responsible father. Watoto si ni wako, sasa unatangazia nani? Kwani hakuna mahubiri mengine ya kuheal soul? Preach the word of God in the altar. Stories about your wife and children and what you provide are not important in the altar. Those are your family affairs. A man is supposed to provide to his family, so it should not be part of the preaching. When you provide to your children, don't broadcast in a church service. It's your responsibility. People come for your prayers and the word of God, not your family stories. Huyu sermon zake ni za watoto tu. Kwani Bible ilichange chapters na verses? This congregation has patience. They should be getting the word of God, not the word of family. Wakitaka kurudi shule, wakutafute kwako kwa simu watarevuka. Hapo kwa mashetani ya Wakenya umesema ukweli. Huna kitu ya kuhubiri, kila siku ni story za watoto wako. What verse is this in the Bible? You are the best. Kanyari, si unakuanga na moshene. You pay for them or not, that's your duty as their parent. Hata ukiwanunulia suruari, hope utakuja kuanika hapa social media. A big sasa wako kwa huyu mwenye nasoma nini yake anaitwa Shiro Stewart. A big respect to you. You are good dad to your children. You support them and they are happy. This guy needs time to grieve. This guy need time off to grieve. Family talk imezidi, preaching inafaa kurudi, period. Ati semeni ya amen ya nini sasa surely? Unapoteza muda wote umetoka kwenu kukuja kanisani ili kusikiza stori za watoto wa pasta. Kanyari na uko hapo ati unashout amen. Nimefanya semeni amen, nimewalipia ndege semeni amen, nimewalipia ndege ya 350K semeni amen. Kai. I will respect this man forever. You are the best, wapende wasipende. Nilisema amelipa, mwingine eti ni Kambu Company, eti nilijua atasema kwa church hii life eh. Kwani huyo stepdad alikuwa hawezi walipia? Betty, Tash, semeni amen. Kanyari, Dan, Sky, semeni amen. Sivuke hii mahubiri 2026 tafadhali, amen. When will he preach when he has to say everything? Si wewe ulilipa? Kazi yenye ulifanya ni kusign documents as their father ndio waende. Ongea tu ukweli. Hiyo verse iko kwa kitabu gani? Sijawahi sikia Bible ikisomwa huku. Bora watoto wako sawa, hiyo ndio muhimu. Be blessed. Watakuwa wakubwa and they will love and appreciate you, your patient space. Umekuwa ukiwashughulikia wote, wewe endelea tu kama inakupa amani. You mean it wasn't Bonfire Safaris? At this rate of exposure of everything, family details online, one can only wait and see the end. Kwani huyu Tash ni deadbeat ama ni security guard ya watoi? Watoto ni wako, don't tell us. You are the father, do it for your children. When your mouth is shut, kazi ni kulea bwana si kuzaa. Hii ni trip ya kulipiwa na Bonfire Express ya Sarakambu na tunajua ukweli. Kanyari ni muongo zaidi.
Mambo ya kwako mbona uilete church, si ukanyangie bana, ndio unaona uwezi kaa na wewe. Huyu baba aliraruka mdomo. Means Kanyari yuko ready kusupport watoto kama kawaida, but he is not ready kukaa na wao, full stop. Kanyari is clever, he cannot mention Shiro Stewart. Ukiweka mama yao mimba haukutangaza. Hili mzee ukaaje, lakini watoto ni wako. Unashindanga ukituambia vile unawafanyia, kwani kazi za baba ni nini? Wacha watumie, don't feel bad. Si unajua tu. Aha, theme of today. Danny, Sky, Tash and paying their tickets. The tickets were paid by Sarah Mtalii. Acha uongo, ni Sunday. I like the way you capitalize on every opportunity. Huwezi jinyamazia Kanyari. Mambo na watoto unajigamba sana, ndio maana unatoa ukuwe na story ya kuambia church na kuuliza ulipandiliziwa Bible juu unashinda Sky, Danny, Betty. Thanks, good father, for understanding your kids wherever they are. They are enjoying themselves. Una pesa nyingi za kuharibu wewe. The brown husband says this is AI. Kwani siku hizi kila ibada lazima tusikie ya Sky, Danny na Tash? Which chapter is that? Moshene moshene. Is it you who paid ama Bonfire ndo walilipa? Hii ndo topic ya leo. Hata mimi nilinunua nguo na nikalipa fare, wakaenda na matatu ushago. Mashetani wa Kenya, hakuna banya juu Shiro wa Auckland hayuko Kenya. Just marry Tash, hata huruma yangu imeisha, watoto ni wako. Then unapiga mtoto mdomo etc. The hidden desire. Kwani Tash ni Betty Bayo Fuda. So your family issues have become part of your Sunday sermon. Prophet, please stop saying that you are doing to them what you are doing to them. Best father ever. Uongo mtupu. Si ulikataa kusei ndio waende. Uongo mtupu. Mbona Tasha silipe? Tena mimi nilishughulikia. Kwani watoto watakupangia vile wanataka kukaa? Kai, eti waondokee mashetani ya Kenya kidogo. Washirika na amen oye. Si ni watoto wako? Kanyari hataki watoto tukubali wadau, yeye anataka tu kuwa provider. Kwa hii Bible yako kuna story za watoto wako hapo ama I don't understand your drama king. Kwani daddy ananga kakitu? Just wondering aloud. Preaching the gospel, hawa washirika ni faithful kweli. We lipa tu juu school fees ulilipiwa, best baba ever. Na 2026 utafute theme ingine mtumishi, ya familia imeboo sana. But they are your children, unataka nani alipe kababa? Eish, na watu wako na roho kama bado wanaenda hiyo church ya Kanyari. Sio wewe ulilipa, we know mama yao alikata before her demise, so wacha hizo. Hii church huwa wanafundishwa neno saa ngapi? Huyu naye alishindia kitu kimoja. We are tired of this issue. Tuambieni kitu ingine. Kiburi, kiburi mob ni ya nini sasa surely? Kwani hukufaa kuwasimamia as their father? Kanyari wewe iko sawa? Huyu ana preach family problem sama. Is this part of sermon or what you always provide to your congregation? Kanyari, nililipa tiketi yao ya kwenda UK, sema amen. Congregation, amen, amen. Ule mtoto mwingine yeye ulimfanyia nini? Toa mushene complete.
Niliwalipia ndege. So si Chiwawa alilipa. I can say amen juu I need to know everything. You deserve do everything for the benefit of your own children. God bless you more. So siku hizi mahubiri ni about kids na mnaambiwa mseme amen. Theme ni gani hapo? Amen ya nini sasa? Umeamua hivyo, mimi heri nikufe na watoi wangu. Hiyo ndio neno la leo, semeni amen. Hatujasahau ulikuwa umekataa kusain ndio wasiende. Nilikuwa nashindwa Sky acts like who, but no wonder it's a mixture of singer and a miracle worker comedian. Why pay Natash ndio ako na pesa ya mchango, ungewacha atumie hiyo kwanza. Hapo kwa mashetani wa Kenya umenena. Finally you accept their stepdad has kept them well and you are understanding. Let them heal and they will come at their own time. But hapa wanawapenda nyote. Kila siku tu ni Sky oh sijui oh. Ongea Kanyari, you are the best dad. Sasa tumejua Tash hawezi walipia ama ebu try to keep their life private, you are invading their privacy. Prophet needs to grow up. Lazima utangazie watu mambo ya familia yako. Ish. Uta preach the word of God ama utaelezea kuhusu personal issues? I like it, Prophet. Now move on. The kids have their own life and you also have your own life. As long as you are taking care of the kids, it's enough. Ukisikia Bishop amefanyia watoto wake kila kitu, munaumwa. Huko kanisani hakuna mahubiri tena, ni kupeana life history na kupewa sadaka. That's today's sermon. Nahurumia hawa church members wako kila Sunday ni your family stories, alafu kuna wale wamekujia uponyaji kwa nabii. Hiyo ndio mahubiri ya Sunday ya leo. Kila kitu akifanya lazima akuje ahubiri kanisani. Ai, huyu na yeye pasta wenu na wafuasi wako hawajawahi hata kupanda gari moshi. Truth is, Kanyari is a good father, but watoi wake mbali kidogo na yeye is ready to support them wakiwa na hapo kando but not near him. Alafu wenye wanatoa pesa ya ticket ya UK kama offering na wao wanapanda mat wanashangilia na deremo teletele. Telling these nonsense issues to someone who doesn't know where their next meal is coming from. Huyu haki lazima aambie watu. You are not doing them a favor anyway, it's your responsibility. Lakini saa zingine uache kuropokwa kila wakati. You are the kind of prophet who lacks privacy. Mtu hawezi kuja kwako kutatua shida juu utaropokwa tu hadharani. May God give you wisdom. Which means huku online ni sisi tuko na mdomo. Kanyari hataki kukaa na watoi. Anyway, please let be private with your kids. Hata Betty hata furahia haki. Please, please, please. We know you are a good father. Put your kids out of social media. Wacha kuhubiri watoto wako every Sunday. Prophet, hata wewe sasa uanze kutravel na watoi. Wakenya wanasemanga hupendi kutoka nje ya Kanairo. Sarah Mtalii sponsored the trip. You only needed to sign Guy Kababatiga Moshene. At this trip was funded by Sarah Mtalii. It's only his signature needed. Aache kudanganya. Aje sasa na tulisikia ticket ni Shiru alilipa juu ni yeye alitaka waende holiday kwake. Sasa si watoi ni wako, lazima uhubiri kanisani na ukisaidia orphans utaweka kwa posta.
Sio Stolt alilipa. Na tusivuke mwaka na hii chai. Hii ni privacy please, Mr. Prophet. Unafanya online wanapata nafasi ya kuleta chai mitandaoni. Wacha kuanika everything about kids kwa mtandao. Grow up and shut up. It's your responsibility, hakuna favor unawafanyia. Yani since Betty went to be with the Lord imekuwa mahubiri, then wafuasi wako hapo clapping. That's your responsibility, not a favor by the way. Tush.